Airwaves on lock.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Bwana, kama kaa kama da call me Touch Favor Mseto East Africa, kazi yake kukupatia taarifa zote ambazo na update ambazo zinaendana nchini na vile vile habari zote ambazo zimechukua nafasi katika habari za udambu udambu wa town. Na nilikujuza kwamba leo nitazungumza pia na mwanadada Ssaru aweze kutuambia kwamba juzi tulikuwa tukiperform pamoja na Harmonize kwenye show na alifanya kazi nzuri sana. Vile vile atatuambia nini ambacho leo kimemleta hapa anafanya usiku hapa. Inakuwaje? Yeah, kabisa.
Niko poa.
Fanya bonge la show ya kibabe sana Naivasha.
Aha.
Hebu niambie umejifunza nini kupitia ile show ambayo uliweza kuperform kwa mara okay, kwanza nianze kuuliza umefanya show kama ile kwa mara katika maisha yako ya kimuziki?
Hapana, I think ndio the first show yangu kukuwa on stage na international artist wa nje. Yeah. And it was an amazing feeling.
Umejifunza nini?
Nimejifunza mambo mengi because I stayed behind kuona venye akina Harmonize wana perform, akina Nameless wakiperform and mambo mengi sana yalifanyika kwa ile show. Mtu mwenye alikuwa hapo by then anaweza kuambia zaidi, but mimi mwenyewe nilijifunza tricks zingine za kupatana na mafans wangu, kuinteract na wao, unajua, kuamsha mizuka kwa show. I had an amazing performance and pia nilijifunza pia kwamba unajua show yenyewe haikuwa na turn up kubwa sana hivyo sana, but we thank God because hata kama turn up haikukuwa kubwa sana, ile crowd ilikuwa pale, yani the number of people haimatter, ni energy tu.
Harmonize ni msanii ambaye kwa upande wako wewe amekuzidi labda followers, lakini vile vile uwezo pia kwenye game na mambo mengi zaidi. Ulipata nafasi ya kuzungumza na yeye?
We didn't talk hiyo time, but I believe tutapatana tu somewhere in the corner.
Patana tu somewhere around.
Okay, ukiachilia mbali maandalizi ya ile show, kumekuwa na event nyingi Kenya zinafanyika. Utofauti uko wapi katika event ya msanii kama yule Harmonize na pia event ambazo Kenya zinafanyika?
Sidhani kama kuna shida kwa sababu mi I think at the end of the day ni ile organization tu, planning venye inafanyika, marketing and stuff, because Sol Festival ili happen the same same day kulikuwa na Afrovasha, unajua, na Sol Festival tickets zao zilikuwa sold out earlier even before the event ifanyike. So si kwamba si hatuneed wasanii wa nje ndio show zetu zinini. Sol Festival ilikuwa yetu, iliorganiziwa na wasanii wetu na ni wasanii wetu peke yake ndo waliperform, na show yenyewe ilinoga mbaya sana, unajua.
Au sio?
Yeah, so me I think ni planning, alafu pia ile tu ile wasanii sisi wenyewe tujitambue, unajua. Tukijitambua mafans wetu watajitambua, tusipojitambua sisi pia mafans wanakuwa na wasiwasi na sisi, inabidi pia wao waende kushabikia wasanii wa nje, of which si mbaya, lakini mi naamini kwetu sisi wenyewe tunaweza zaidi. Sio kwamba ati lazima tuite wasanii wa nje, ni ile planning, marketing kwa Wakenya wanapenda sherehe, si ati nini eh.
Si ndio? Okay, sawa. Twende maswali kidogo ya uzushi na uchocheze. Umeamka asubuhi kwenye simu yako umepata missed call ya mama yako, umepata missed call ya mpenzi wako, umepata missed call ya kaka yako, lakini vile vile umepata missed call ya rafiki wako mkubwa sana. Simu yako ya gani itakuwa ya kwanza kupiga?
Mamangu.
Kwa nini mama?
Personally mi niko na relationship kubwa sana na mamangu, so najua akinipigia yeye pia ni yule mtu mwenye kwa siku haiwezi pita kama hajakupigia. So saa zingine hata kama hujisikii tu kuongea, nampigianga tu ile tumalizane tu mapema mapema, kama kuna kitu alikuwa anafaa kuniambia aniambie kwanza, akili yangu ifungue. Alafu unajua baraka za mama asubuhi, unajua ile sauti yake tayari inakujengea siku. So mi heri unaweza pigia mtu wako upate ni stress umeenda kukutana nazo huko, unajua, ama beshte yako upate na kukopa do, mamako amekupigia akubariki, unaona sasa.
Unatumia kilevi chochote?
Ah, hapana.
Okay, tuko Nairobi au si tuko Nairobi? Upande kule kulia kuna show ya Sauti Sol, alafu upande huu hapa kuna show ya Otile Brown. Unaenda kuna show gani?
Hey, ai, kitendawili kigumu sana hicho. Mi naweza jigairi nisimame katikati niwasikize wote.
Hapana, lazima uchague show moja. Pale Sauti Sol, pale pana Otile Brown. Susana inabidi uhudhurie show moja tu.
Unajua ni ngumu kwa sababu gani? Sauti Sol ni band na mi nawapenda kwa sababu ya huo mchanganyiko wao wa band. So if I want a band feeling, nategemea na mood yangu. Nikijisikia nataka ile band feeling, tena huko kwa Sauti Sol. Otile Brown na yeye he's a good singer, yani ukitaka kusikia ile soul music, yani ukitaka kusikia ngoma ambayo mapenzi mapenzi nini nini, Inategemea na mood yangu sasa. Nikiwa na mtu wangu tutapita huko kwa Otile Brown.
Au sio?
Nikijisikia kupiga sherehe na huko kwingine.
Sawa, swali la mwisho kwenye simu yako kuna nafasi ya kutoa nyimbo moja. Na kwenye zile nafasi pale kuna kupatia nyimbo tano, au sio? Kuna nyimbo pale ya Sauti Sol, kuna nyimbo ya Otile Brown, kuna nyimbo ya Trio Mio, kuna nyimbo ya Big Classic, au sio? Nataka utoe nyimbo moja upate nafasi ya kuweka nyimbo moja tu kwenye simu yako. Unatoa nyimbo ya nani?
Be Classic.
Kwa nini Big Classic?
I don't know, ametokea tu kukua ni yeye. Unajua umenipea list ngumu pia wewe unataka nitoe nani nichague, but
So we B Classic mkubali.
Si simkubali, but kila mtu ako na priorities zake. Kwa hiyo list yenye umenipea, I'll prioritize the rest. Unajua kuna kila kitu kenye kuna kila mtu anaangalia kitu fulani kwa kila msanii, unajua. And personally I feel like hapo sijakipata bado, so heri atoke mwingine aingie.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama kwa sasa.
Nawapenda sana, by the way, thank you so much for the support. Mmekuwa true sana. There's new music coming manze, check it out. Ni ngoma kali sana. Ssaru featuring Trio Mio na Timmy Tdat man.
Ngoma imefanyika wapi?
Ah yeah, kwa Motif.
Oh, sio?
Motif Dida. Ngoma ni nzito.
So leo mna jambo lenu hapa. Hebu tuambie kwa ufupi tu ilikuwaje ngoma yako na Trio Mio?
Ni kitu yenye Wakenya walikuwa wamerequest sana, so pia mimi sikuwa nataka kuwaweka. Okay, nimewaweka mwaka mzima, unajua wamekuwa watu wakingojea Trio Mio na Ssaru. So I thought mbona nisifanye sahi na feel. So nilipigia Trio Mio nikamuuliza kaa kwanza nilimtumia nyimbo, aliipenda mbaya sana, but before that alikuwa in kufanya ngoma na mimi tu anytime, because mimi na yeye tumekuwa kwa collabos kadhaa pamoja. Timmy Tdat naye ni mtu wangu tu, yani yeye ni kaa bro wangu, tunaishi kimoja sana. So yeye na yeye nilipomwambia tu hata yeye siku yenye nilimwambia kuhusu hii project, tulikuwa project ingine tena ambayo bado ni yangu, lakini after kumwambia kesho, yani ni leo usiku tulikuwa tuna record, nikamwambia tena kesho usiku nataka uje tu record ngoma. Akasikia vibe akaipenda kweli, na kweli hata alikuwa busy sana hiyo siku, but he created time, he came, we created the song and it was mwah, eish.
Au sio? Eh bwana, dada mrembo mrembwende, bonge la artist rapper, anafanya vizuri ile kinoma noma. Ukisikiza ngoma zake inakuwa bomba. Leo ana jambo lake hapa, ngoma yake akiwa ameshirikisha Trio Mio pia na Timmy TDat, au sio? Mimi nikutakia siku njema.
Mi pia nakutakia usiku mwanana, ulale upendavyo na umpendaye.
Asante sana kama dawa.